I hope uko poa kabisa. Mimi naitwa Ali, karibu kwenye Mzuri Podcast na mimi ndo Mzuri mwenyewe, na hii ndio podcast. Podcast yangu ya leo niko na mchungaji Mashimo, mtumishi wa Mungu. Tutapiga naye story kujua namna ambavyo alivyopitia mpaka kuja kuwa mchungaji, maana sasa hivi wachungaji manabii wamekuwa wengi sana, namna ambavyo yeye anawaamini na namna ambavyo yeye anajua utaratibu wa mtu kuwa mchungaji anakuwaje. Tuko naye hapa mchungaji Mashimo. Mchungaji Mashimo, habari yako?
Ndio bosi. Njema tu, habari ya kwako?
Salama tu, kwema.
Hasa kwema kabisa, Mungu ni mwaminifu.
Hongera, umeendelea ku maintain nafasi yako siku hadi siku. Siri kubwa ni nini?
Siri kubwa ni kukaa kwenye mikono salama ya watumishi salama. Ya kwanza namshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa ndio sehemu ya maisha yangu na amekuwa baraka kwa ajili ya miaka yangu.
Sawa. Wengi tunakufahamu kama mchungaji Mashimo. Hebu jitambulishe kwa watu ambao hawakufahamu kabisa, wanakuona kwa ama wengine wanatambua hiyo jina la mchungaji Mashimo.
Mimi naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo, ni baba wa familia mwenye watoto 11. Baba wa familia mwenye watoto 11.
Mwenye watoto kumi na moja. Ndio.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa nami toka miaka nenda rudi. Yes, nimezaliwa kwenye familia ya watoto 7 na mimi nikiwa ni mtoto wa pili kutoka mwisho. Na ninamshukuru Mungu amekuwa ni baraka sana kwangu. Yes.
Watoto saba katika familia na umekuwa na watoto 11 katika familia yako. Namna ulivyompata mtoto wako wa kwanza ilikuwaje? Na ilikuwa vipi?
Mwanangu wa kwanza nilimpata mwaka 1993 na mwalimu wangu wa darasa.
Mwalimu wako wa shule wa sekondari, primary?
Yes. Wa shule ya msingi.
93. Mkoani ama hapa Dar es Salaam?
Ni mkoani. Dar es Salaam nilikuja mwaka 1999. Nilikuja kwa lengo la kujiunga na mchezo wa maisha pale Kaole.
Ndio.
Nikitokea Nairobi kwenye mchezo wa Tausi nikiwa kama chokola. Kwa hiyo baada hapo nikaja kufanya hiyo kazi ya sanaa hapa Dar es Salaam, sikufanikiwa, nikarudi kwenda nikarudi tena nyumbani Bariadi, nikaja mwaka 2000 hapa, 2002 nikapokelewa na marehemu au hayati Teacher Twalibu Lala Bungoni kwenye chuo cha Splendid pale. Kwa hiyo nikasomeshwa na mwalimu huyo na huyo mkurugenzi, yeye ndo alinisomesha mimi, ndo alinifadhili mimi, akiwepo yeye na nikawa nafundishwa sanaa pia na kina Dude Kula Kikumba, Cloudy, nimempata vizuri, unamfahamu eh?
Ndio, ndio. Nampata Claudia. Sasa hivi iko nje ya nchi.
Yuko nje ya nchi, sawa kabisa.
Yes.
Lakini nikiwa na watu wengi pale, sio Cloudy tu, kwa wengi sana kina Penda Penda. Alafu pale yuko mtu mwingine anaitwa Ray, nikawa na kina Mau pale na kina Kupa pale. Kwa hiyo nimekuwa pale kwa muda ule na nikiwa na kina Kiwewe pale. Nikacheza mchezo wa kizunguzungu, hatimaye nikacheza mchezo wa diskeni, acha ukeketaji, nikacheza michezo kadhaa kadhaa. Baada hapo 2007 ndo nikahamia Kaole, nikapokelewa pale na Chiki Mchoma kama mwenyekiti wangu na katibu wangu Dimela ambaye sasa ni DC. Kwa hiyo nikawapo pale Kaole nikafunzwa sanaa, nikaendelea kwa sanaa. Baadaye nikahamia kwa teacher na Calvin Alfan Simple Production pale Tegeta pale, mmeweka na Nikita, na huyo sasa ndo akaenda kuwa mlezi wangu wa sanaa mpaka leo. Nitakuwa najitegemea mwenyewe, kwa amekuwa ni baraka kwangu. Lakini baada hapo Mungu akaniita kumtumikia. Na leo namtumikia Mungu kwa nafasi ya mchungaji wa taifa kwenye taifa hii, pia ni nabii.
Wakati uko ya unatoka kwenye mchezo wa Tausi, mchezo ambao kwa kwetu Tanzania ulishika nafasi kubwa sana. Watu wengi walikuwa wakiufuatilia. Ulivyokuja huku Kaole wakakukataa ama haukuwa na vigezo vya kukizi kuingia kwenye Kaole kwa mara ya kwanza?
No, kipindi kile utaratibu ukiingia Kaole itakuwa andike barua. Ni na wasaidizi na kina mzee Pwagu. Ukiandika barua na mzee Kipara, naambia ukishaandika barua, nienda pale lango la jiji pale.
Mzee Pwagu, mzee Kipara. Ndio.
Unaandika barua, naambia weka kwenye nini? Weka kwenye ile varanda pale.
Ndio.
Unaweka pale, anasema kwa siku anachukua barua hii.
Moja.
Atakayochukuliwa siku hiyo ndio atakayosoma ndio utaitwa kwenye usaili. Na miaka simu hazipo kwa wingi. Simu hazipo na kiingilio shilingi 30,000 mwaka huu. Samaki 2000 unaambia 30,000 unatoa wapi? Kwa hiyo nilishindwa. Lakini baada ya kushindwa Ndio nikapokelewa na Ticha Twalibu, na baada ya kuonekana zile sinema zile zimeenda tumeenda baadaye nikaja Kaole nikapokelewa na kazi ya Mungu ikaendelea.
Mara pili sasa baada ya kurejea Kaole walikwambia tena utaratibu ni ule ule ama sasa ulivyokuja ukaja kama star?
Hapana, nilikuja tu sababu nilikuta uongozi umebadilika. Uongozi ulikuwepo unaojua thamani ya msanii ni nini. Walijua sababu nilitumia maombi. Namshukuru sana Chiki Mchoma, alinipokea kwa shangwe na vigelegele. Lakini pia namshukuru pia Katibu Dimera, hakuweza kunibagua. Japo ni nyimbo nafasi kucheza, Chiki ndo alinitetea. Nakumbuka nafasi ya kwanza nilicheza kama askari, kama mgambo. Nimepata tu kitoto cha watoto yatima. Nilicheza pale mchezo unaitwa Tetemo. Yeah. Lakini niliingia kwenye ile mchezo kwa kauli ya mwenyekiti ambaye ni nani? Ni Chiki Mchoma.
Kwamba wana unatakiwa kucheza hapa.
Nitaka kucheza, nitacheza, nikacheza na nikafanya vizuri.
Ndio safari yako ilipoanzia
Ndo safari yangu ilianzia Splendid pale Ilala Bungoni, na nilifanikiwa na nilikuwa star.
Ilala Bungoni. Ni filamu ngapi ambazo umewahi kucheza na ulikuwa unalipwa kiasi gani?
Filamu nimecheza nyingi sana. Nimecheza filamu 16. Zangu zikiwa 7.
Umeandika mwenyewe na wewe ukawa main character.
Mimi ni mtunzi, alafu ni mwandishi wa msaada wa filamu. Alafu vile vile ni mwongozaji director.
Kwa namna ambavyo sanaa kwa nyakati zile ilikuwa ni makundi. Lazima uwe kwenye kundi ndio uweze kupata nafasi.
Yes.
Na wewe umesema ukawa star. Malipo yalikuwaje? Kwa sababu naona kundi lilikuwa na watu wengi sana.
Kwanza mimi ndiye nilikuwa msanii wa kwanza Tanzania kuwa na wasanii wengi. Mimi ndiye niliamua kufungua kundi langu likasajiliwa BASATA, inaitwa Mwamba Arts Group, likiwa na wasanii 982 katika mikoa 12. Mimi ndiye mwanzilishi wa neno upcoming.
Upcoming maana yake anayekuja.
Yes, ndo mimi nilikataa neno underground, sababu underground ni kitu ambacho kiongezeki wala kitu ambacho kikui, lakini upcoming ni kitu ambacho kinafanya kinachokuja, kinachoendelea, kinachokuja.
Ujio Kinachokuja na kinaondoka.
Mmepata vizuri. Kwa hiyo mimi nikawa mtu wa namna hiyo. Alafu tena mwandishi, umeuza maswali ambayo na majibu yake ninayo pia kwenye simu yangu humu. Moja cheti changu cha sanaa ni chapa ambao nicheza hii hapa nisomeshwa na teacher Twalibu.
Twalibu Ilala pale Bungoni.
Umeelewa? Hii ni VETA hii.
Ndio.
Gharama zote chuo kilinilipia kwa udhamini wa teacher, hayati teacher Twalibu. Kindo cheti. Nikasoma TV drama. Nikacheza, nikajifunza stage drama na nilifanikiwa kwa viwango vya juu. Ndio.
Sasa hivi movie ndo zinalipa zaidi. Na wewe tena haupo huko, umeenda kumtumikia Mungu. Kitu gani ambacho kilikutoka ukasema bana niachane na movie niende kumtumikia Mungu?
Siwezi kuacha movie maisha yangu yote. Na ndio maana sasa hivi pia niko kambini naandaa filamu ambayo inaitwa Wapinga Kristo Bandia.
Ndio.
Inahusu mambo ya kidini. Yeah. Maana imani yetu ya Kikristo si ya Kipentekoste sasa inashambuliwa tu. Mtu akisikia kutukana Upentekoste anatukana tu.
Ndio.
Yeah. Kuna watu wengine wanasema kwamba bwana CPCT baraza la makanisa ya Kipentekoste wanawadini na mtume na manabii, kumbe sio kweli. Kumbe kuna watu tu wachache wanataka kuchafua ule umoja, yale mabaraza kutugombanisha, kumbe ukweli tunaujua. Kwa hiyo filamu hii sasa ndio inaenda kuleta majibu yote.
Tunavyofahamu mambo ya kimungu hayo yanakuwa kama tunu, unabarikiwa. Huwezi kujipa tu mwenyewe. Yaani mimi siwezi kusema mimi ni mchungaji leo hii kama sijapewa hicho kipawa. Ulijuaje, ukajitambuaje kwamba una kipawa na unaweza kumwombea mtu na mambo yakawa mazuri kwa upande wake?
Unajua Mungu anasema na mimi. Mungu alivyoniita, aliniita nikiwa nafanya kazi sehemu fulani, kwenye taasisi fulani. Nikaamua kuacha, nikae kumtumikia Mungu. Na nilifanya na nilifanikiwa na mpaka namtumikia Mungu vizuri.
Ni mwaka gani sasa ukasema niache, ama kuna vitu gani vilitokea?
2014.
Vitu gani vilikutokea sasa ukaamua sasa bora uache?
Unajua mimi ninapenda kufanya kazi kwa uaminifu kwenye kila sekta ninayoipata. Sipendi rushwa kwenye maisha yangu na sipendi uonevu. Kwa hiyo niliamua tu kuishi maisha ya namna hiyo. Kwa hiyo baadaye kama kuacha zile kazi, kama kumtumikia Mungu au namtumikia Mungu.
Tuje kwenye Mungu hapo. Kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na makanisa mengi yanazalishwa. Kuna wengine wanasema makanisa mengi ya uongo, wengine wanasema makanisa mitume wengi sio wa kweli, wanakuja tu kwa ajili ya maslahi. Hii kwako imekaaje, namna ambavyo unavyoichukulia?
Tunapozungumzia habari ya maslahi, hayo maneno huzungumzwa na wapinga Kristo. Kwenye utumishi wa Mungu hakuna maslahi, lakini matunda yapo. Yesu anasema kwenye Mathayo sura 10 mstari wa 8, nendeni mkaponye wagonjwa, msichukue fedha wala dhahabu, lakini mtendakazi anastahili nini? Posho yake. Napenda kumtumikia Mungu sehemu yote ile. Yule anayemwendea kumtumikia anatakiwa aweze kunifadhili mimi kwa ajili yake. Mtu kunipa sadaka mimi sio kwamba natafuta pesa. Sadaka ndio ibada kamili na ndio agizo la Mungu kwenye sadaka. Sadaka inaletwa ili mimi niwezeshe kuhubiri Injili, nisafiri, niende, nivae. Ndio sababu ya sadaka. Ndio.
Watu wengi wanaamini kwamba makanisa sasa hivi ni mengi sana. Uingiliwaji umekuwa ni mwingi sana. Mtu akitoka hapa kaanzisha kanisa lake, akitoka hapa kanisa lake. Watu wengi bado wanadili kwenye maslahi binafsi, kwa sababu mtu anaona mimi pale mtumishi bwana Mashimo nimegombana naye, ngoja nikaanzishe kanisa langu huku. Hii inatokana na nini, namna ambavyo wewe unavyoifahamu?
Mtu anapogombana na mchungaji wake akaenda kuanzisha kanisa lake, huyu mtu hawezi kufanikiwa. Lakini watu wengi ambao wana makanisa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Maana ya kufundishwa, Yesu aliwafundisha wanafunzi wake akasema, enendeni ulimwenguni mote, enendeni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na baada hapo Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi. Maana nini? Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache.
Kuna mmoja msanii wa hip hop kwenye punch line ya nyimbo yake anasema kwamba mchungaji akitaka gari tunamchangia, muumini akitaka gari tunamwombea, basi na mchungaji naye tumuombee. Punch hii kwako una comment gani juu yake? Kwa nini anaamini kwamba mchungaji yeye anapaswa kupewa kuchangiwa, muumini anapaswa kuombewa? Kwa nini iko hivi?
Okay, iko hivi kwa sababu hao ni mazungumzo ya watu waliokosa maono. Mmepata vizuri? Sasa mtu hebu huyo ni msanii. Msanii na mambo ya Mungu ni vitu tofauti. Msanii huyo huyo kiasi kwenda kwa waganga. Yaani Tanzania.